Baba jamani, baba umetuachia nani baba?
Mimi ndio first born ya baba.
Baba natuachia nani sasa baba? Sisi kama majenzi baba natuachia nani jamani?
Mimi ndio first born ya baba na mimi nasema baba kuja tuambie.
Huko mbele ni watu wanafikiria hapa tuko kazi.
Baba Odagi. Baba Odagi. Baba Odagi. Odagi baba.
Madam.
Odagi. Hey baba. Hey. Hey baba. Odagi baba yawa. Baba kuja sema speech yake ya mwisho baba.
Sasa hatuna mtu mwingine wa kutetea. Sisi tunaomboleza sana na tumebakisha tu mtu mmoja na hiyo baba huyo jamani.
Mimi naitwa David Ogea, ni former councillor katika municipality ya Busia, na ninataka kusema ya kwamba tumesikia kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ametunukiwa title ya kuwa baba wa taifa, ingawaje hajawahi kuwa rais, lakini ye ni baba kwa mshangao, kwa sababu sisi hatukujua ya kwamba baba anagonjeka ugonjwa wa kufa, lakini baba wa mtetezi wa wanyonge. Taifa tunalia, sisi maskini tunalia, ni nani atakaye tusaidia sasa? Tumebaki upweke, hatuna mtu wa kutusaidia. Maombi yetu ni ya kwamba Mungu atusaidie, atupatie mtu kama yeye. Ingawaje ninajua ya kwamba mtu wa kumachi baba, mtu wa kutoshana na baba, mtu wa kufikia hadhi ya baba katika Kenya, siamini kama atapatikana. Kama ingekuwa tunajua, we would have made all the efforts that we could make tuone ya kwamba baba asikufe.
Pole pole sana kwa familia ya baba. Kifo ni kitu cha kawaida, lakini baba ametoka kama nchi ya Kenya inamhitaji. Sisi kama watu wa Busia tunaomba Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba ngome zote za ODM ambazo Raila alikuwa mfalme, tunaomba tafadhali Raila atembezwe, aletwe hapa Busia, watu wa Busia hapa tumuone, ili tuthibitishe ya kwamba Raila Amolo Odinga ameaga dunia. Mpaka saa hii, mpaka wakati huu, sisi wengine hatujaamini kama Raila amekufa. Tunaona tu kwa TV. Tutaamini kama Raila amekufa kama ameingia Kenya, na tunaomba tutaamini kama amekuja Busia hapa. Sisi wafuasi sugu wa ODM tumuone, tumwambie baba, lala salama, umepigania Kenya, umekuwa mzalendo na Kenya umeenda bila kuprepare mtu yeyote ambaye anaweza kurithi kwa chama cha ODM.
Hata siamini amekufa kusema ukweli. Tunalia hapa, tutaamini amekufa kama tutamuona. Watulete hapa kwa sababu waliposema anagonjeka hatungemuona, wangetuambia anagonjeka nini? Walisema tu anagonjeka. Hata tungeenda kwa waganga wote, tungeenda tungechanga pesa yote. Raila aende hata Amerika huko atibiwe huko. Baba enda salama, enda salama Raila. Busia tutakulia sana Raila.
Lakini kwa huzuni kwamba kiongozi wetu kinara wa chama hajakuwa na sisi kwa leo na hatakuwa na sisi. Ametuongoza kwa chama cha ODM kwa miaka 20. ODM tumeoccupy Kenya mzima kila mali, lakini sasa kiongozi wetu hayuko. Langu ni kwamba tukuwe na amani wakati wa hii difficult time.
Raila ametuacha kwa huzuni sana sana sana, na sidhani kama tutapata kiongozi kama Raila Kenya mzima. Raila amepigania nchi ya Kenya sana. Kitu tunaomba Raila atembezwe Kenya mzima, kila mtu aomboleze.
Tulikuwa nafikiria Raila yako, lakini Raila amekufa, alikuwa amekufa kitambo. Jameni, yangu ni hayo. Jameni, mimi nasema mbele yangu kwa kusema kweli, Raila kama angeenda huko kwa Ruto angekuwa mzima dunia na Raila angekuwa mzima. Kuna mtu mmoja amebaki, Gideon Moi, wanasareti hivi aingie kwa chama ya Ruto. Nasema tafadhali mwangalie mbele na nyuma. Huyo ni kupe, Ruto ni kupe, Ruto ni nyoka.
Amekuwa kiongozi wa dunia. Sasa saa yenye amekufa, kwa Kenya yote tunaomboleza. Na hatujui tutapata wapi kiongozi kama Raila Amolo Odinga. Kiongozi mwenye hata ukiwa juu Anakuleta na kutuliza. Hatujui tutapata wapi kiongozi kama Raila.
Jina naitwa Pascal. Tumekuja hapa leo Kenya mzima tunaomboleza kifo ya Raila Amolo Odinga. Mimi kama kijana ya Raila, wengi wananijua kama kijana ya Raila, naomboleza sana kumpoteza Raila Amolo Odinga. Wakenya tumepoteza mtu wa maana sana, hatutapata mwingine kama huyo.